Mtazamaji, ni wakati mwingine tena na kualika ndani ya USASA na Dini, nikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekutenda wema toka tulipoachana juma lililopita hadi leo. Kama kawaida, basi bado tunaitwa Enaeli Luseno, ambapo siku ya leo nilikuahidi kwamba tunaendeleza mazungumzo haya ya punyeto, wale ambao wanafanya punyeto. Juma lililopita tulizungumzia mengi, na leo pia tunazidi kusonga mbele ama kutia makasia kuhusiana na swala hili ama tatizo hili ambalo limeathiri wengi wa wanajamii. Moja kwa moja natoa nafasi kwa wanajopo wangu kujitambulisha, jina lako na kile unachofanya kuanzia pale mwisho.
Kwa majina naitwa Mary Morgan, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na zaidi mimi ni mshauri wa kisaikolojia.
Na mimi naitwa Pastor Ben Ng'ang'a, Chosen Generation Church mjini Nakuru. Mimi ni mchungaji, ni baba, ni mume na pia nafanya kazi na vijana.
Amen.
Yeah.
Kwa majina ninaitwa Nashipai Lempa ama wana mayouth wananijua kama Nash. Mi ni mwanafunzi na pia na volunteer kwa Set Apart Foundation.
Karibu sana kwenye mazungumzo ya siku ya leo, na najumuika na vijana wa Chosen Generation Church, yani kizazi kilichochaguliwa. Nyinyi ndio mmechaguliwa ama vipi? Tunaona kwamba hili swala la punyeto ama tatizo hili linaendelea kuathiri sana wengi, si vijana tu, hata walio katika ndoa. Lakini ningependa kujua kwa nini watu walio katika ndoa, pengine mshauri kama unaweza tuambia ni kwa nini pia wale ambao wako kwenye ndoa wanajiingiza katika punyeto?
Okay, asanti kwa hiyo fursa. Sababu yenye watu kwenye ndoa wanajipata kwenye punyeto ni kwa sababu hili swala la punyeto huanza, iko na background. Si kitu huanza siku moja, it's a process, inaanza tu polepole na mostly huwa inaanza wakati watu wanabarehe in puberty. Na mtu anaanza kufanya polepole polepole mpaka inakuwa sasa ni kama addiction ama unakuwa sasa ni mtumwa wa hilo jambo. So wakati unafika hata wakati wa ndoa unapata sasa huwezi acha hiyo tabia. Every behavior, tabia nzuri ama mbaya, ina chanzo chake, na wakati unaanza polepole polepole, ikifika sasa wakati unataka kuacha, example wakati umefika kwenye ndoa, inakuwa ni ngumu, na that's why unapata hiyo hali ya punyeto ama kujichaua, yani inakuwa sasa hata in marriage inaendelea. Yeah.
Kumaanisha kwamba wale ambao wako kwenye ndoa si kwamba wameanza ile tabia wakiwa ndani, na kuna jinsi yote ambavyo inaweza kuathiri mahusiano kati ya wale wenye ndoa, pengine katika tendo la ndoa,
Hapana. Yes, inaathiri sana sana kwa sababu punyeto ama masturbation ina involve hiyo act yani inaathiri intimacy, because one effect ya punyeto ni maybe kama premature ejaculation, ile uume huwezi simama kwa muda mrefu kwa sababu umezoea kujifurahisha mwenyewe. Wakati inafika sasa ni kufanya hilo tendo la ndoa na mwenzako, huwezi stahimili kufanya, yani uume haiwezi simama for long, which will make kutakuwa na huwezi satisfy mwenzako. Another thing ya effect ya punyeto inaleta hata ugumba. Ugumba ni
kutokuzaa,
yes, because the more unafanya ejaculation nyingi, una lose a lot of sperms, so unakuwa na low sperms count. So wakati kwa ndoa, wakati unatafuta mtoto, inakuwa sasa uko na low sperm count, so hata unapata hata kupata kuweka mwenzako akubebe ujauzito inakuwa ni shida.
ujauzito.
So ina affect marriage negatively. Another thing punyeto inafanya, when mtu amezoea kujisatisfy mwenyewe, unaona the opposite sex kama chombo, huwezi mpatie ile heshima yake, kwa sababu what you would get from that person unaweza fanya mwenyewe. So unapata huyo mwenye anajifanyia hilo tendo, iwe ni mwanamke ama mwanaume, unakuwa na ubinafsi mwingi, you are self-centered, na hiyo ita affect relationship a lot. So hilo jambo la punyeto ina affect marriage in many and diverse ways. Yeah.
Na pengine kwako mchungaji, kuna kitu kimoja ambacho mshauri kasema kwamba inaweza zuia hata mtu kuzaa. Tunajua kwamba watoto ni wa muhimu sana katika jamii kwa sababu tunaendeleza kizazi kijacho. Pasi na watoto kizazi kitakwisha. Wadhani kwamba ni mbinu ya adui pengine kumaliza kizazi?
Ni kweli kwa sababu kusudio la Mungu alipomuumba mwanadamu si afanye masturbation.
Kusudio la Mungu ni kwamba mwanadamu aoe na atumie njia. Wajua hautapata wanyama wakifanya masturbation. Kwa hivyo kusudio la Mungu alikuwa mwanadamu ajitosheleze na mambo ya masturbation ama punyeto. Na kwa hivyo vile umesema inaathiri, vile counselor amesema hapa ni kwamba ina affect na pia tunazaa watoto. Wajua kuna spiritual impartation. Ukiwa umefanya hizo tabia una transfer lust. Lust sijui na Kiswahili tunaweza sema ile zile tamaa.
Tamaa.
Na kwa hivyo kama vile unasikianga mwanaume akiwa mlevi, scientist in the medical terms ama in the whatever, huwa wanasema you can transfer your behavior ya alcoholism to your child. The same spiritually utapata kwamba ni shetani anatumia njia hii kuzuia watoto kuzaliwa, na hata kama watazaliwa, wanazaliwa wakiwa na impartation of lust. Yule mtoto hawezi jizuia. Sasa inabidi ni Roho Mtakatifu atakuja kusaidia hicho kizazi ili waweze kushinda tabia hizi ambazo tunaziona. Kwa hivyo ni jambo ambayo watu wasione tu medically, watu waone pia lile jambo kwa ulimwengu wa kiroho. Ni jambo ambalo lina transfer, maana hii mambo inaitangwa generational transfers from one generation to another. The giants you don't kill, your children will fight. Ile majitu mimi nikiwa baba sitaua, yatasumbua watoto wangu. Na kwa hivyo mimi natangaza kwa vijana wote wanaofanya haya mambo ama mtu yoyote yule auwe hilo jitu, maana asipoua hili jitu una transfer kwa kizazi chengine.
Kwa kizazi kingine. Na pengine kabla tujaangazia vizuri kwa kina na mapana athari za punyeto katika kanisa na nchi, nikirejea kwako Nash, hebu niambie wakati ambapo ulizama kwenye hii tabia, najua ulifanya kwa muda gani?
Nilifanya kwa muda kama miaka 10 kwa sababu nilianza nikiwa miaka 14 hadi 24. Na the more unaendelea, the more ina progress, the more ina control maisha yako. Maana unaweza kuta hata unashindwa kuconcentrate. Kila saa ni kufikiria hayo maneno. Kwa hivyo inakukamata mawazo na pia ina affect relationship na watu, maana unaanza kujitenga. Maana ni kitu ambayo inaleta depression pia. Maana ukimaliza hicho kitendo kuna a lot of guilt na shame ina accompany. So inakuaffect sana hata relationship na wazazi, shule, wanafunzi, maana unaogopa wajue.
Na pengine nikuulize kwa sababu najua kwamba wakati ule umri ambao ulikuwa unafanya kile kitendo ni umri ambapo unakuta vijana wengi wanakuwa kwenye mahusiano labda na kijana mvulana ama na kijana msichana. Kwa mfano sasa wewe ungekuwa na uhusiano na kijana mvulana, uliwahi wakati wote kuwa na pengine rafiki wa kiume? Kwa sababu ulikuwa unafanya vile unajitosheleza, uliwahi tamani kuwa na mahusiano na kijana mvulana?
Inakuwaga a progress. Mara ya kwanza wakati nilianza nilikuwa na a lot of shame, lakini ikaenda nikizoea, nikizoea. Alafu rafiki yangu akanipa lady kama tu mimi mwenzangu, akanipa pornography nitazame. Nilikuwa form 2. Maana ile mbegu ilikuwa ndani yangu, sikuweza kukataa kuchukua ile filamu. Maana ningekataa, lakini sikuweza kukataa. Kuiangalia sasa, nikasema sitaangalia tena, maana at first nilishtuka. Lakini miaka 2 down the line, wakati nilipata simu now personal, haikunitake muda sana kuingia pornographic sites. Na hivyo hivyo tu ndo nikajikuta pia nimeingia katika urafiki wa na wanaume. Ya ilikuwa tu progress kidogo kidogo. Lakini ukifungua mwanya, shetani anahakikisha imekuwa mlango, alafu anahakikisha pia imekuwa gate, alafu anahakikisha hakuna ukuta sasa. Pole pole.
Na pengine utuambie ilikuwa vipi ukaweza kutoka kwenye hayo mazoea sasa?
Haya, kenye ilifanyika, nilifika mahali, ni story yangu ni refu sana, kwa hivyo nifupishe tu kidogo.
Tufupishe, tuitoe kwa kifupi. Ehe.
Nilikuja nikapata mtoto out of wedlock, alikuwa kijana. Sasa wakati nilimpoteza ule mtoto akiwa na siku 3, ile uchungu ilinifanya nirudi kwa Mungu. Maana tu ni Mungu peke yake angeweza kutuliza ile kidonda, ilikuwa kidonda kubwa sana. Na katika kurudi hiyo, niko na an aunt of mine ambaye ameokoka sana na anamjua Mungu. Sikuweza hata kushare na dada yangu. Mamangu alikuwa ashafariki nikiwa high school, na hiyo kufariki kwake ndio ikafanya hiyo tabia hata izidi kabisa, maana nilikuwa affected sana. Sasa nikiwa hapo na anti yangu akaniambia kabla nirudi nyumbani ninaweza taka kukuombea, nataka nikuombee nini?
Mi tu nikamwambia immorality, siku specify. Lakini hapo ndo mi humpendea Roho Mtakatifu, maana yeye huenda kwa root cause. Hasa wakati aliniombea the next day, wakati niliamka asubuhi ndo nikafunguka nikarealize kenye nilikuwa nafanya ni makosa. Kabla hiyo nilikuwa nimefunikwa, nilikuwa ninaona ni kawaida na sikuwa ninaona kaa ni shida. Lakini wakati Roho wa Mungu aliniconvict ndo nikaona ni shida na akaondoa hiyo urges kila kitu. Kwa hivyo encountering the Holy Spirit is one of the most powerful ways ya deliverance kutoka kwa that addiction which is very deep.
Kwa baada ya hapo ukagundua ulikuwa unafanya kitu kibaya, uliendelea kutaka kufanyiwa maombi ama ulirudi kwa yule anti yako ama ulifanya vipi? Maana najua kwamba wokovu unakuja mara moja, ila ukombozi unachukua muda.
Nashukuru kwa sababu ilikuwa one touch kwangu. Venye tu aliniombea ni kama hiyo kila kitu ilienda. Nilijirudi, fahamu yangu ilirudi ndo nikaona, nikarealize hii maisha hapana. Lakini saa kuanzia hapo hadi wa leo lazima nishinde nikimfungia shetani asirudi ndani. Maana yeye hujaribu tena kurudi. Alikuwa na kiti ndani yangu, anaweza taka kurudi kwa hiyo kiti. Kwa hivyo lazima niendelee kumresist. Akikuja kwa mawazo ninamresist, akikuja kwa njia zingine ninamresist.
Ukilala atarudi na atapanda magogo. Nikija kwako mchungaji, tumeona hivi vitu vikifanyika na hata watu wakikiri kufanya hata ndani ya kanisa, kwamba inahuzunisha sana. Mtu atasema kwamba ninafanya wakati ambapo ibada inaendelea, yeye yuko kule kwenye kitu, nafikiri kwamba anasikiliza mahubiri, kumbe anafanya vitu vyake. Na unajua kanisani hakuna mtu anayefuatilia mwingine anafanya nini.
Yeah.
Utasema vipi, inaathiri vipi mwili wa Kristo?
Kuna matukio ambayo yametokea Kenya hivi juzi ya kwamba jambo hili limepatikana likifanyika kanisani. Kijana ameenda na akafanya jambo hili wakati ibada inaendelea, na kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba jambo hili sasa limeweza kukita mizizi katika society, ya kwamba sasa halifanywi kwa siri, limeingia wazi. Na unajua mtu kuingia kwa kanisa anafanya tabia kama hii ni kuleta unajisi katika nyumba ya Mungu. Maana nyumba ya Mungu ni mahali patakatifu, ni mahali ambapo tabia kama hizi hatufai kuzifanya, tunafaa kwenda kupona. Na kwa hivyo tumeona katika mitandao mambo haya yakifanyika katika kanisa, na sio tu hivyo, tumeona wengine. Juzi nimesoma nikaona kuna kijana alifariki akifanya hayo mambo, alifanya mchana mzima, akafanya sana mpaka akapata heart attack. Nilisoma juzi nikaona it can even lead to death. Na kwa hivyo vijana wanapofika kiwango mpaka wanaenda choo za kanisa wanafanya haya mambo, hiyo sasa ni kumkejeli Mungu kwa uso wake. Unajua ni kufanya dhambi, unafika mpaka unamwambia Mungu fanya vile unataka. Ni kama siku ya Musa, Mungu amekuja amesema wacheni kufanya dhambi na wanawake wa Moabu, alafu kumetokea plague, ugonjwa unaua watu. Alafu mtu mmoja Mwisraeli akachukua mwanamke mbele ya congregation akawa Moabu, akafanya dhambi na yeye mbele ya watu. Na hili jambo likafanya Phinehas ambaye alichukua hatua, alikuwa ni kuhani, akawaua hao watu wawili. Kwa hivyo hiyo ni kumwendea Mungu na mwambia mbele zako, yani ukaidi wa hali ya juu.
Nimeingia nyumbani kwako sasa.
Na sasa hii ni jambo la kupigana na Mungu direct. Na kwa hivyo naongea na vijana wote katika nchi yetu ya Kenya. Mambo haya hata kama una struggle nayo, kanisa linafaa kuwa mahali ambapo ni pakupona, si mahali pa kwenda kufanya matendo haya na mambo haya. Na kwa hivyo kijana, ningeomba hata wale wanafanya tabia hizi kanisani, tuelewe ni mahali patakatifu. Kanisani ni mahali ambapo pa ukombozi. Usipeleke hizi tabia kwenye kanisa, enda usaidike, uache hiyo tabia. Najua addiction inaweza sukuma mtu afanye jambo hili mahali popote, lakini try as much as possible not to do some of these things in the holy place. Maana hiyo sasa ni kumkunjia Mungu ngumi badala ya kwenda kutafuta toba kwake. Unakunja ngumi, unasema niko hapa, fanya vile unataka.
Yaani mchungaji alivyoiweka inatisha sana. Jaribu kupiga hiyo picha eti unakunjia Mungu ngumi, vile ambavyo kuna wale watoto wengine wanakosa adabu, wanapigana na wazazi wao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtoto anapata laana, huwezi pigana na mzazi wako.
Yep.
Unaenda kumwambia Mungu sasa njoo tuonane ana kwa ana. Ni vizuri kumwambia Mungu ndiyo hii tabia imenilemea, lakini nimekuja kwako nimesarenda. Nisaidie, maanake siwezi kujitoa peke yangu. Kwa sababu ni ukweli kwamba huwezi kujitoa peke yako. Usiende mbali, tukirejea tutazidi kusikia mengi zaidi, mshauri pia akituambia kwamba je, huwa wanasaidia vipi wale ambao wanaenda kwao na kuambia kwamba tumepitia haya, tumezama huku ndani. Ni jinsi gani ambavyo pia wanawasaidia na pia vijana kuuliza maswali mbalimbali. Usiende mbali, baada ya mapumziko mafupi.